Yeye ambaye hawezi fananishwa na jambo lolote lile, yeye ambaye alionja mauti lakini ardhi ilihisi kichefuchefu ikamtapika, yeye ambaye hawezi fananishwa na jambo lolote lile. Haleluya! Yeye ambaye ni mfalme wa wafalme, hawezi linganishwa na jambo lolote. Ngoja nikwambie jambo moja. Mimi nasoma masomo ya sayansi, lakini kwenye sayansi huwezi kuta mahali ambapo unakuta bahari imegawanyika, maji yakaweza kusimama ukuta pande mbili. Kisayansi ni jambo ambalo haliwezekani kabisa, lakini kwa Yesu wetu huyu bahari ya Shamu iligawanyika. Yesu ambaye anakupumua. Nataka nikwambie kwamba hata shida ulizo nazo ambazo unateseka nazo kwa muda mrefu, leo zinakwenda kuachia njia, leo zinakwenda kukupisha na kukuweka huru. Haleluya, amen. Kwa majina yangu naitwa Elia Samuel Sulle, natokea Manyara, ni Mwiraki aliyeokoka. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nikusalimie kwa kira, kwa niambie amina. Muk Morogoro mungi khirfuti. Haleluya. Hadi kule nyuma mungi khirfuti. Hiyo maana nakuonyesha ya kwamba Mungu wetu sio Mungu wa upendeleo, ni Mungu ambaye anaokoa makabila yote, hata Wairaki ambao sio Wabantu kwa taifa la Tanzania, bado Yesu ametukumbuka, bado Yesu ametuokoa. Hata Wakihonda Yesu anakuhitaji, hata wewe Wakihonda Yesu anakuhitaji, Waluguru wote Yesu anawahitaji. Haleluya! Makabila yote Yesu anahitaji. Haleluya, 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 amen. Bila kupotezea muda, naomba fungua Biblia yako kwenye kitabu kile cha Marko mlango wa 10, Marko mlango wa 10 mstari ule wa 46 mpaka 50 au 51 mpaka mwishoni pale, tukasikia habari za neno la Mungu.
Yes.
Na ujumbe wetu jioni ya leo inasema ya kwamba wataka nikufanyie nini mtu wa Kihonda? Wataka nikufanyie nini mtu wa Morogoro? Huyu ni Yesu anakuuliza, nataka kufanyie nini? Umeona jinsi ambavyo Yesu alivyokuwa mzuri, anakuuliza kwa upendo, mwanangu wa Morogoro, wataka nikufanyie nini? Wewe umetaabika muda mrefu, lakini jioni ya leo anakuambia kwamba wataka nikufanyie nini? Huenda mali zimemalizwa na waganga, huenda hospitali imemaliza mali zako, lakini kwa upendo anakuambia kwamba wataka nikufanyie nini? Haleluya!
Amen.
Ndio msomaji, mtumishi wa Bwana.
Marko sura ya 10 na mstari wa 46.
Ndiyo,
Biblia inasema wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye alipokuwa akisikia sauti ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
ndiyo, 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 inuka, Yesu anakuita. Haleluya. Tunaona ya kwamba kulikuwa na mtu ambaye ni kipofu, muda mwingi alikuwa amekaa haoni, hawezi kutembea, hawezi kwenda popote kwa sababu macho yake hayawezi kuona. Lakini alipopita mfalme wa falme, wakati Yesu anapita kwenye mji ule, wakati Yesu anatembea na makutano makubwa, watu wengi wakiwa wamemsonga, yule kipofu alisikia ya kwamba Yesu Mnazareti anapita. Yesu anapita jioni ya leo, kama jinsi ambavyo unasikia habari hizi, Yesu yuko mahali hapa. Anga la mahali hapa imejaa damu ya Yesu, ardhi hii inaachilia shoti ya Yesu. Yule kipofu akasema, jamani, mbona kuna kelele nyingi, kuna nini kulikoni? Akaambiwa, Bwana wewe, kuna mfalme wa wafalme anapita, kuna simba wa Yuda anapita mahali hapa. Akasema, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Wakati anamwita Yesu, wanadamu kama jinsi walivyo, Ambavyo wachagi fitina, wakawa wanamzuia, wanamwambia Bwana, wewe acha kelele, acha kumwita Yesu, acha kumsumbua. Lakini yeye hakuangalia watu wanamwita, hakuangalia watu ambao wanamwambia Bwana usipige kelele. Alichoangalia yeye anahitaji kupona, alichoangalia yeye ni usalama maisha yake, alichoangalia yeye ni kuona kwa upya, alichoangalia yeye ni kusikia ya kwamba Yesu anamwambia wataka nikufanyie nini? Wataka nikufanyie nini? Huenda hata huko uliko kuna kelele nyingi zinakuzuia, kuna maneno mengi yanakuzuia ya kwamba jioni hii ya leo usimpokee Yesu, ya kwamba jioni hii ya leo usimfanye Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako. Nikwambie ya kwamba hizo ni kelele zilizokuwa zinamzuia Bartholomayo. Mwambie mwenzako hizo ni kelele zilikuwa zinamzuia Bartholomayo.
Hizo ni kelele zilimzuia Bartholomayo.
Lakini Bartholomayo ambaye alikuwa ni kipofu hakuweza kuzuilika. Je, wewe ambaye mchana wa leo unaona? Je, wewe ambaye mchana wa leo unaangalia, unaiona Kihonda ilivyo, kwa nini kubali kusikiliza hiyo sauti? Sauti ya kukuzuia ya kwamba usimwone Yesu, sauti ya kukuzuia ya kwamba usimpokee Yesu. Ndugu yangu, wewe nikwambia kwamba maisha haya bila Yesu hakuna usalama wowote. Maisha haya bila Yesu, nakwambia unapoteza muda. Ni heri leo ukampokea Yesu. Ni heri leo Yesu akapita. Yesu aliyemponya Bartholomayo akapita kwenye maisha yako. Yesu aliyemuinua Bartholomayo aingie ndani ya maisha yako. Fungua moyo wako mama Kihonda, fungua moyo wako baba Kihonda. Wewe nikwambia kwamba wenda kuna kelele za mume wako zinakwambia kwamba ukiokoka utahama nyumba hii. Wenda ni kelele za mke wako zinakwambia kwamba ukiokoka lazima utafute nyumba nyingine. Ngoja nikwambia kwamba unapompokea huyu Yesu anabadilisha historia ya maisha mazima. Anakwenda kutoa huo ukaidi wa mume wako, anakwenda kukubadilisha tena, na huyo mume ananyoka, na huyo mume anampokea Yesu. Na kushauri mtu akihonda, mpokee Yesu jioni hii ya leo. Mpokee Yesu jioni ya leo. Hizo kelele zisikuzuie. Wakati Yesu endelea kutembea, akasema ni nini nasikiza kelele? Akaambiwa Bwana yule kipofu anakuita. Akasema mwiteni. Akasema mwiteni. Haleluya. Huyo Yesu nampenda, ni Yesu sio ubaguzi. Haangalii kabila. Ameweza kutuokoa Iraki, anaweza kukuokoa na wewe. Aliweza kumponya kipofu, na wewe hawezi kukuacha jioni ya leo. Yupo Yesu kwa ajili yako. Alipigwa pale msalabani, akasema yote imekwisha. Haleluya. Mateso ya ndoa inayokusumbua yote yamekwisha. Wewe na ndoa yako kila siku unaelea kama yai, kila wakati umeteseka, umefungwa kwa sababu tu mume wako amekuwa amekukutesa, kwa sababu mume wako amekuwa ni tabu kwenye maisha yako. Ngoja nikwambia kwamba ukimpokea huyu Yesu anakwenda kukuokoa kwa upya. Ukimpokea huyu Yesu ndoa inathibitika. Ukimpokea huyu Yesu watoto wananyoka. Wewe watoto wamekuwa tabu kwako, lakini ukimpokea huyu Yesu nikwambia kwamba wanakwenda kunyooshwa. Haleluya. Naomba nikupe ushuhuda moja. Alikuwepo mama mmoja, alikuwa na moyo mzuri kama kwako wa kumpenda Yesu, lakini kulikuwa na kelele kama za Bartholomayo za kumzuia kwamba asiokoke. Kila wakati hizo kelele, ikafika hatua akachukua hatua ya kwamba sasa nataka kumpokea Yesu, akaenda kuokoka, lakini kila siku nyumbani kupigwa kwa sababu ya huyu Yesu. Kila wakati ilikuwa ni kupigwa kwa ajili ya huyu Yesu, lakini yeye akasema ya kwamba hivyo vyote siviangalie, ninachoangalia ni kwamba ile siku Yesu akirudi anikute nikiwa hai, anikute nikiwa maisha yangu ni masafi, anikute ya kwamba na mimi siku hiyo ni mlaki mawinguni. Haleluya. Unataka kusikia huyo mama alifanya nini? Kama jinsi ambavyo wanawake walivyokuwa janja, akasema ya kwamba leo ninapika ugali. Sema ninapika ugali, na ugali ni ule ule wa siku zote ambao nampikiaga mume wangu. Lakini akasema siku ya leo nakwenda kufanya jambo la utofauti sana. Akasema huyu ugali naupika na naachilia damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu ikamponye mume wangu, naye ikamuokoe, naye ampende huyu Yesu, naye aweze kumkubali Yesu. Mama akawa anasonga ugali, akawa anasonga ugali, anasema kwa jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, ugali huu mume wangu akila, atakapokula na yeye akupokee wewe Yesu, nawe akufanye kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Nimechoka kupigwa Yesu, nimechoka kutukanwa kila siku, nimechoka kudharauliwa. Leo natamani na mume wangu kamponye, kwa sababu na umeahidi ya kwamba nikikukubali wewe utaokoa na familia yangu, utaokoa na ndugu zangu. Mama akaendelea akapika ugali akampatia na mume wake. Wakati akampatia mume wake, ameshaandaa nguo safi, sema nguo zimepigwa pasi zimenyoka, ameziweka hapo. Akanambia mume wangu karibu chakula. Mume akala chakula, sema akala chakula. Akala chakula.
Akala chakula.
Baada ya kula hicho chakula akaendelea hivyo, amevaa hizo nguo safi. Unajua nini kilitokea? Sio kwamba alimpokea Yesu wakati wa hizo hizo nguo safi, akaenda kilabuni akapiga na pombe ya kutosha, sema na ya kutosha. Mama akasema, Mungu wangu imekuwaje? Kama jinsi ambavyo wakati mwingine nafika na wewe unataka kukata tamaa, unaona kama vile Yesu hayupo, lakini kumbe Yesu anakuambia mwanangu, nipo kwa ajili yako, mwanangu, niko na wewe, usikate tamaa, nipo pamoja na wewe, usigeuke nyuma, usiangalie wanadamu watakwambia nini. Bwana we, mzee akapiga pombe akarudi nyumbani amelewa kama kawaida, njia nzima ya kwake. Akarudi nyumbani kaanguka nyuma ya nyumba, yuko hoi, hawezi chochote, yuko hoi. Mama kwa upendo akaenda akamchukua mume wake, kwa sababu anajua kwamba ule ugali nilishaombea, huenda Yesu atafanya jambo. Akamchukua mume wake akamwogesha, akampeleka chumbani. Mzee baada ya kuzinduka, ambia mama fulani, kwa upendo huu ulionionyesha, nami nipeleke kwa huyo mchungaji wako, nami leo nataka kumpokea Yesu, nami leo nataka kuokoka. Nami leo nahitaji Yesu, nami leo nahitaji Yesu, nami leo nahitaji Yesu, nami leo nahitaji Yesu. Haleluya! Yupo Yesu anayeokoa. Haijalishi umetaabika kwa muda gani. Leo Yesu anakuuliza mama Kihonda, wataka nikufanyie nini? Leo Yesu anakuuliza kijana Kihonda, wataka nikufanyie nini? Huenda kwako bangi imekuwa ni changamoto, umeshindwa kuacha. Huenda kwako sigara imekuwa ni changamoto, umeshindwa kuacha. Yuko Simba wa kabila la Yuda ambaye hawezi linganishwa na jambo lolote, ambaye hawezi fananishwa na jambo lolote, naye ni Yesu Kristo ambaye ni mfalme wa wafalme. Haleluya, haleluya. Nisaidie tena kumwambia mwenzako Mungi Khirfuti, mshike mkono. Nisaidie kumwambia Mungi Khirfuti. Haleluya, haleluya. Nampenda huyu Yesu wa Galilaya. Huyu Yesu hafananishwi na jambo lolote. Huyu Yesu akiingia mahali pamepinda pinda, anaranda, anapanyosha. Maisha yamekuwa ya tabu, anayaranda, anayanyosha. Mambo hayaeleweki, anaranda, anayanyosha. Haleluya, haleluya. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo mlango wa 17 mstari wa 15, wakati Yesu anatembea kama jinsi ambavyo tuko kwenye mkutano huu wa jioni ya leo, alikuwepo mtu mmoja. Huyo mtu alikuwa na mtoto wake, mtoto ameteswa na kifafa. Akamwambia Yesu, ni rehemu, yupo mwanangu anateswa na kifafa, yupo mtoto wangu anahangaishwa na kifafa, na kila mara anaangukia motoni, na kila mara anaangukia kwenye moto, ameteswa sana. Akamwambia Yesu, natamani umponye huyu mwanangu, natamani umsaidie. Unajua nini kilitokea? Yesu alimponya yule mtoto mwenye kifafa. Hakuwa tena anaanguka, hakuwa tena mtu wa kuanguka motoni, hakuwa tena mtu wa kuanguka kwenye maji, hakuwa tena mtu wa kuteswa. Ni kwa sababu gani? Aliingia mfalme wa falme. Hata leo ukiingia kwenye maisha yako anakwenda kuyanyosha. Hata leo ukimruhusu anakwenda kukuranda maisha yako. Wenda upo kanisani lakini bado ni mzinzi mkubwa. Wenda bado unaimba kwaya lakini bado uasherati ni desturi ya maisha yako. Nataka nikwambie jioni ya leo ya kwamba kwenda kanisani kukupeleki mbinguni. Kuingia kila siku Jumapili sio tiketi ya kumwona Bwana. Tiketi ya kumwona Yesu ni maisha matakatifu. Tiketi ya kumwona Bwana ni kujitenga mbali na dhambi. Tiketi ya kumwona Yesu ni kukaa mbali na dhambi, kusema ya kwamba sitaki ya dunia hii, naye mhitaji ni Yesu. Hiyo ndio tiketi ya kuingia mbinguni. Nataka nikwambie ya kwamba mbingu sio geto. Nisaidie kumwambia mwenzako, mbingu sio geto. Tena mwambie mbingu sio geto ya vijana ambao hawajaokoka.
Unajua ni kwa nini sio geto? Kwa sababu getoni kila mmoja ataingia tu. Kitanda kiko hapa, meza pale, yeye ataingia tu. Lakini mwambie kwamba mbingu sio geto. Haleluya! Mwambie tena, mbingu sio geto. Kinachotakiwa ni maisha matakatifu. Mwenye maisha matakatifu ndiye atayemwona Bwana. Yule ambaye anasema ya kwamba ninakataa dhambi, ninakaa mbali na uovu, ndiye atakayemwona Bwana. Yule ambaye anasema ya kwamba mimi sitaki dhambi tena, ndiye atakayemwona Bwana. Na huyo Bwana yuko mahali hapo wakati huu, anakusubiria wewe ukafanye maamuzi ya kumpokea yeye. Anakusubiria wewe huo moyo ukauachilie. Wewe nikwambia kwamba huenda kila ukikaa kuna sauti inakwambia Bwana bado utaokoka, inakubembeleza, baba bado utaokoka. Ngoja nikwambie kwamba hakuna muda wa kukusubiri. Yesu alishakufa msalabani kwa ajili yako. Yesu alishateswa pale msalabani kwa ajili yako. Tena alitemewa mate, tena alipigwa mijeledi, lakini kwa sababu yako mtu akihonda aliona ya kwamba kupigwa kwake sio bure. Aliona ya kwamba kuna mtu akihonda ninahitaji nimpokee. Kuna mtu akihonda nahitaji anipokee. Kuna mtu akihonda nahitaji afanye makao ndani, nifanye makao ndani yake. Na huyo mtu ni wewe. Jioni ya leo Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita. Yesu anatamani apite ndani ya maisha yako na afanye makao mapya. Yesu akiingia kila kitu kinabadilika. Hebu angalia vijana hawa jinsi ambavyo wamependeza. Ni kwa sababu gani? Yupo Yesu aliye hai. Hebu angalia baba zangu wa kiroho huku mbele jinsi wanavyopendeza, ni kwa sababu ya Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Nikwambie jambo lingine, kuna watu wengi wadanganywa sana. Wanaambiwa Bwana wewe siku kifa tutakuombea. Anaambiwa Bwana siku kifa tutafanya ibada ya marehemu. Sisemi dini yako, lakini nataka nikwambie ukweli. Siwezi acha kuambia ukweli huu kwa sababu najua nisipokuambia ipo siku nitadaiwa, nitaambiwa ulienda Kihonda. Kuna watu walikuwa naamini ya kwamba baada ya kifo wataombewa, lakini hukuambia ukweli. Ngoja nikwambie ya kwamba baada ya kifo ni hukumu, baada ya kifo ni hukumu. Hakuna ibada itakayokusaidia wewe tena. Wenda wanakuambia kwamba tutakuombea. Hivyo cha kujiuliza ni kwamba huyo mwenyewe anayekuombea wewe, maombi kwake ni magumu. Akianza kuombea ameshasinzia. Mwenyewe pia dhambi zinamtesa. Hivi dhambi plus dhambi unapata nini? Unapata dhambi square, kwa unakuta kama ni adhabu inazidi kuongezeka tu. Lakini kinachokupaswa ni kwamba ukiwa duniani ishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ambayo Mungu akiangalia anasema pale kweli, pale Kihonda nina baba Lameki, kweli pale Kihonda nina mama fulani, kweli pale Kihonda ninaye mtu fulani mzuri ambaye anasema ya kwamba Yesu ni Mwokozi na Bwana maisha yangu. Haleluya. Na kutangazia jioni hii ya leo, kuwa na Yesu ni raha. Kuwa na Yesu ni raha. Kuwa na Yesu ni raha. Biblia inasema ya kwamba nikifika mstari huwa naumia. Biblia inasema ya kwamba hiyo siku ya mwisho ikifika, watu watalia kilio cha kusaga meno. Watu watalia kilio cha kusaga meno. Hebu vuta kwenye ubongo wako, kwenye akili yako, hivi hicho kilio cha kusaga meno cha namna gani? Lakini inaongezea inasema ya kwamba siku hiyo watu watalia, watalia, watalia kilio cha kuwalaani mama zao. Atasema, mama yangu, ni heri usingenizaa, ni heri ungeniua tangia nikiwa mdogo. Lakini kumbe tatizo ni ujinga wako wa kutotaka kuelewa ya kwamba yupo Yesu anayesamehe, yupo Yesu anayehuisha, yupo Yesu ambaye ametuahidia ya kwamba duniani mara 100 na uzima wa milele, duniani mara 100 na uzima wa milele. Acha kuweka tumaini kwa wanadamu, acha kuweka tumaini kwa wanadamu wanaopita. Biblia kwenye kitabu kile cha Mhubiri mlango wa 14, Biblia inasema Ayubu 14, Biblia inasema ya kwamba siku za mwanadamu ni chache, siku zake zinapita ni kama kimvuli kinavyopita ambavyo hakiwezi kusimama. Kumbe ni kwamba ipo siku tutakufa wote, ipo siku utaondoka duniani mama yangu, ipo siku utaondoka duniani kijana mwenzangu, ipo siku utaondoka, na hiyo siku huwezi kuijua. Hadi ndugu zangu kwenye matofali huko, nataka niwaambie kwamba Yesu anawapenda. Ipo siku utaondoka. Kiburi cha kutokumpokea Yesu itakuwa ni mwisho. Wako watu ambao walikaa, hakuna ambaye alitarajia wangekufa.
Lakini ghafla kifo kikawapata, ukimya ukatawala pa, ikabakia simanzi kwa watu wa duniani. Na duniani kama jinsi ambavyo tulivyo, unajua ni nini? Tunalia ile siku ya kwanza, jamani, tulikuwa naye ameondoka. Ndugu zako atalia, hata mke wako huyo mzuri atalia, hata watoto wako wazuri watalia, lakini hutuzuia kwamba maisha mengine yasiendelee. Baada ya hapo maisha mengine yataendelea, maisha mengine yataendelea, tutakusahau. Lakini swali la kujiuliza ya kwamba wakati tumekusahau, maisha yako yatakuwa ni wapi? Wapi utakuwa umekaa? Maana Biblia inasema ya kwamba nimeweka njia mbili mbele yenu, chagua. Kuna njia ya uzima na kuna njia ya upotevuni. Lakini kwa sababu Mungu ni upendo, anasema chagua uzima, anasema chagua uzima, anasema chagua uzima.
Amen.
Huenda unasikia sauti hii na huenda usisikie tena, na huenda usisikie tena. Huenda hii ikawa ndo chansi yako ya mwisho ya kumpokea Yesu. Huenda ikawa ndo wakati wa wewe kumfanya Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako. Kwa sababu gani? Tumeona Biblia inasema ya kwamba siku za mwanadamu ni chache duniani zinahesabika. Kwani ukumbuki jirani yako alivyoondoka kifo cha ghafla? Kwani ukusikia yule ndugu yako amkatiza barabara akapata ajali? Nadhani juzi juzi tulisikia gorofa la Kariakoo limedondoka. Ilikuwa ni asubuhi. Wewe unadhani wale watu walitarajia wangeondoka? Dar es Salaam nzima ilijaa simanzi. Tanzania nzima ilijaa simanzi. Kwa sababu gani? Wamepoteza wapendwa wao. Lakini hiyo sio sababu. Sababu ni kwamba je, walimpokea Yesu? Ni kweli gorofa limedondoka kwa bahati mbaya, lakini sio sababu ya kwamba gorofa limedondoka bahati mbaya wao waingie mbinguni. Hapana, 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 hapana. Bali wale ambao maisha yao yalikuwa ni matakatifu ndio ambao waliingia mbinguni, lakini wale wengine
Amen.
hawezi kusema ya kwamba, hawezi kumwambia Yesu nisamehe, lile gorofa liliniangukia bahati mbaya. Hakuna. Mwambie mwenzako hakuna. Hakuna. Wakati ni sasa. Muda wa kumpokea Yesu ni sasa. Usalama upo kwa Yesu. Usalama upo kwa Yesu. Usalama upo kwa Yesu. Narudia tena, usalama upo kwa Yesu.
Amen.
Vijana wenzangu, usalama upo kwa Yesu. Huenda unasema ya kwamba naponda starehe ya dunia.
Amen.
Ngoja nikwambie kwamba hupondi starehe ya dunia, bali dunia inakuponda wewe. Inakuponda, inakumaliza. Inakuponda, inakusambaratisha. Lakini unasema nitakula kwanza dunia. Tena unanyata ukiwa unatembea kama vijana wa Arusha. Yaani unanesa nesa, unasema Bwana nakula ujana. Ngoja nikwambie kwamba ni dunia inakukula. Mwisho wa siku unasema umekuwa mzee.
Amen.
Sina nguvu tena.
Amen.
Juzi juzi kabla ya kuja huku nilikuwa nimekaa na babu yangu. Yeye amezeeka naye bado hajampokea Yesu kama wewe, lakini bado namuombea. Nimekaa naye naangalia naye TV pale chumbani kwake. Amekaa anaangalia wimbo wa nani huyu wa Rwanda, anaitwa nani huyo? Nani yule wa Rwanda yule? Huyo huyo. Akafurahi akasema, mjukuu wangu unaona vijana wanarukaruka vile, lakini ya mimi hapa nilipo siwezi kurukaruka vile. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu kuna wakati unafika maisha yanapita. Anatamani angerudi kwenye ujana, lakini haiwezekani tena. Anatamani aanze kurukaruka, lakini haiwezekani tena. Nikwambia kwamba wakati ni sasa. Acha kusubiri uzee ambao hauna uhakika kama utaufikia huo uzee. Acha kusubiri maisha mengine. Yupo Yesu anakuita kwa sauti ya upendo. Yesu anakuita kwa sauti ya upendo. Tena hawapigi kama mnakupiga kelele hivi. Anasema mwanangu, njoo ninakupenda. Mwanangu, ninakuhitaji. Nilikufa msalabani kwa ajili yako. Niliteswa kwa ajili yako. Nilikubali aibu kwa ajili yako. Hivi wewe nikuulize swali dogo, utakubali jirani yako kuteme mate hapo sasa hivi? Unaweza ukatamani kama ni shavu basi ulikate na kisu uondoe uweke pembeni, kwa sababu unahisi kinyaa. Lakini Yesu alitemewa mate pa mate ya kutosha alitemewa, lakini aliona ya kwamba sio bure. Hakuona ya kwamba ni tabu, alijua ya kwamba ninamtafuta mwanadamu aliyepotea. Hakuona mate kinyaa, hakuona tabu kwenye kutemewa, hakuona tabu Kwenye hayo mate. Alisema mwanadamu ni wa thamani, tena yeye mwenyewe ni Mungu. Alisema mimi Mungu naweka utukufu pembeni, ninashuka duniani na kwenda kumtafuta mwanadamu wa Morogoro aliyepotea dhambini. Alisema ninakwenda kumtafuta. Aliweka uungu pembeni, hakuona kama uungu ni kitu. Aliamua ashuke duniani, aliamua avae utu wa kibinadamu ili kwamba mwanadamu aweze kuokolewa. Na huyo mwanadamu ni wewe Mluguru, mwanadamu ni wewe mtu wa Morogoro, ni wewe. Yesu ndiye anakutafuta, wala sio mwingine. Vijana wenzangu, akina baba zangu, ni Yesu anawatafuta. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako usalama upo kwa Yesu. Mwambie usalama upo kwa Yesu. Usalama upo kwa Yesu. Usalama wa ndoa yako upo kwa Yesu. Ndoa yako ukitaka iwe salama ipo kwa Yesu. Kuna watu imefika hatua wake wamekuwa changamoto, wake wamekuwa tabu, waume wamekuwa changamoto, waume wamekuwa tabu, lakini bado hawapati msamaha. Huenda mme wako anatamani wanawake wa nje huko, lakini wewe mwanamke wa watu unajitahidi uvae basi hata kama hao wa nje, lakini akikuona vile ambavyo unataka kubehave kama wale wa nje, anaona mbona nimeoa kahaba, anaona tena mbona ni kahaba huyu, sio yule niliyomuoa. Unajitahidi kwa sababu huna Yesu. Unapaka na malipstiki, unapaka na poda, unapaka kama wale wa nje wanaofanya, lakini bado hakuelewi. Anaona mbona nimeoa kahaba huyo, anaona mbona nimeoa mtu ambaye hafai. Lakini kwambia kwamba ukimpokea Yesu, Yesu anatengeneza ndoa yako. Yesu anaikarabati. Yesu anaitengeneza. Kinachotakiwa ni kumpokea Yesu. Kinachotakiwa ni kusema Yesu, jioni hii ya leo ninakupokea wewe. Jioni hii ya leo ninakuhitaji Baba, wala sio jambo lingine ya kukufanya umuone Yesu, ni kumkiri yeye kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Cha kukufanya umuone Yesu ni maisha matakatifu. Hiyo ndiyo tiketi. Mabilioni ya hela hayakupeleki mbinguni, vitu vya bei ghali havikupeleki mbinguni. Kitakachokupeleka mbinguni ni maisha matakatifu. Kitakachokupeleka mbinguni ni maisha ya kumpokea Yesu. Mwambie mwenzako kama ni wa kike, mwambie huna dawa ya kumlinda mume wako. Mwambie huna dawa ya kumlinda mume wako. Unajua kwa nini? Msiba mmoja nilisikitika sana. Nilisikitika sana. Mwanaume ambaye alikuwa na wake, alikuwa na mke wake. Ilifika ghafla akapatwa na kifo. Kama Biblia inavyosema ya kwamba siku zako za kuishi ni chache. Cha kushangaza siku wanazikwa, wanazimia wanawake wengi wa pale mtaani. Hao ndio wanazimia, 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 wanaanza kupepewa. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu bila Yesu hakuna usalama. Unaweza ukajikuta huko na mume wako, lakini kumbe ni mume wa wengi, kumbe ni mume wa mama fulani, kumbe ni mume wa mama fulani, kumbe ni mume wa dada fulani. Unashangaa siku ya msiba, msiba wako unaongezeka zaidi, kwa sababu kumbe mume wangu alikuwa ananichete, kumbe alikuwa na wanawake wengine. Lakini ambao wamempokea Yesu wanamiliki mume wao huyo huyo mmoja. Huyo huyo mmoja. Hakuna cha kulinganisha, hakuna cha kuwapoteza. Haleluya.
Amen.
Usipokuwa makini, huyo mume wako utashia na wanawake wa kijiji kizima. Usipokuwa na Yesu, huyo mume wako utashia nao na wanawake wa kijiji kizima. Usipokuwa na Yesu utashangaa matumizi upati yanaishia huko huko. Unaona kabisa mbona anamiliki matrekta makubwa, mbona anamiliki makompaini yale ya kuvuna ngano, mbona anamiliki magari, lakini unamwambia baba fulani hatuna mboga leo, anakuambia sina hela bwana, jiongeze, tafuta hela. Kumbe kuna wanawake wenzako wanahudumiwa kule nje, kumbe kuna wanawake wenzako wanapewa nje kuhela hela kule nje, lakini wale ambao wameokoka hela zao hazichukuliwi na mtu mwingine. Pamoja wanavitumia pamoja, wanavimiliki pamoja. Haya, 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 haya. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu anakupenda. Nataka nifikie mwisho, lakini kwambia kwamba Yesu anakupenda. Hakuna cha thamani kwenye dunia hii kama kuwa na Yesu. Hela zako hazikusaidii mama yangu. Wewe ndio unamiliki gari ya kifahari. Yaani hiyo gari inakufuata kule, unapandia ngazi kuanzia kule, alafu inakunyanyua unakaa pale. Haikupeleki mahali. Tulikuwa Na watu maarufu, lakini umaarufu wao haukuwasaidia. Tulikuwa na watu wakubwa mno, lakini ukubwa wao haukuwasaidia. Tulikuwa na watu ambao majina yao ni makubwa duniani. Tulikuwa na kina Adolf Hitler ambao walitikisa duniani, lakini ukubwa wao haukuisaidia wao kuendelea kuishi. Walikuwepo kina Osama bin Laden, hawa hawakuweza kusaidika. Lakini wale ambao wanaye Yesu wanajua kwamba kufa kwao ni faida, wanajua kufa kwao ni faida, kuishi ni Kristo. Kristo, kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Hebu swali la kujiuliza, wataka Yesu akufanyie nini jioni ya leo? Wataka Yesu akufanyie nini mtu wa Kihonda? Natamani hata ningeomba na wote walioko nje ya geti kule, kwa sababu Yesu anasema wataka nikufanyie nini? Wataka nikufanyie nini? Ngoja nikwambie, maisha haya yanapita, sio ya kudumu. Maisha haya hayadumu kabisa. Maisha haya yanapita. Kila mara ninaposimama huwa siachagi kusema kilichotokea kwenye wilaya yangu ya Hanang. Nadhani wote mlisikia kitu ambacho kilitokea kwenye wilaya ya Hanang. Ule mlima ambao ulifyatuka, ulimaliza vijiji vyote, ulipiga watu, uliwamaliza watu, hawakubaki salama, watu walikufa. Kuna familia zina watu 8 wamekufa wote. Yaani panakucha asubuhi pamekaa tambarare. Palikuwa na majumba makubwa kama kanisa hivi, lakini yote yalilala, palibaki tambarare. Lakini kinachoniuma zaidi ilikuwa ni siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili. Huenda kuna mtu alipiga dhambi kama wewe. Huenda kuna mtu alichafua maisha yake kama ulivyoyachafua, akasema kwa sababu kesho ni Jumapili, basi nitasubiri wakati pastor amesema wale ambao ndani mwao wanahisi wamemkosea Yesu, hebu waje mbele watubu. Lakini kwambia kwamba kama walikuwepo kama hao, hiyo nafasi hawakuipata. Pamepambazuka asubuhi, watu wanakwenda makanisani, wanashangaa majirani zao hawapo, wanashangaa mama fulani hayupo. Ninachokwambia kimetokea kwenye wilaya ninayoishi, wala sio kwamba nakwambia historia. Huenda waliambiwa ya kwamba tenda dhambi lakini utaombewa tu. Lakini cha kusikitisha ni kwamba kama kuna ambao hawakuwa na maisha mazuri, leo hii wako jehanamu. Lakini leo hii umepata chance ya kuishi, unaimba na kwaya, huogopi tena, soloist unataka kabisa uingie siku moja mbinguni. Mbingu sio magari ya Mbagala tutemeke, ambako watu wanajazana wananing'inia dirishani pale. Cha msingi wafike Mbagala. Ile njia ni nyembamba mama yangu, ile njia ni nyembamba baba yangu, ile njia ni nyembamba kijana mwenzangu. Hatuwezi kusema gari bado nyeupe. Haijalishi watu wamejaa magari wanasema wewe ndugu yangu bado gari ni nyeupe. Hapana, hapana, hapana. Kule akiingia hata moja, Yesu anafunga mlango, anaona ya kwamba inatosha. Yes. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu Yesu ameachilia neema ya wokovu. Huenda umeiba wake za watu, hebu leo fanya maamuzi ya kwamba imetosha. Huenda umeiba wake za watu, leo fanya maamuzi ya kwamba inatosha. Hebu fanya ya kwamba inatosha. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Narudia tena, Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Huko duniani utachakazwa, utachakaa. Kijana utakuwa kama mbabu. Juzi juzi nilikuwa na wenzangu fulani, tulikuwa na mkutano kule Manyara. Nikabahatika kukutana kijana ambaye nilisoma naye primary. Yule kijana alikuwa na akili. Darasani tulikuwa hatumshiki. Yaani kila siku ni wa kwanza. Yeye kila siku ni wa kwanza. Lakini juzi kwa sababu amepata akili, amemkosa Yesu, ile akili haikumfikisha mahali. Nikwambia kwamba huenda una mali, lakini bila Yesu hiyo mali haikufikishi mahali.
Amen.
Hiyo mali bila Yesu haikufikishi mahali. Akaniambia, Elia rafiki yangu, unakumbuka nilivyokuwa? Nilikuwa na akili rafiki yangu. Lakini leo hii niangalie hivi nilivyo. Amefunika mgorori wake, amechoka. Akaniambia, Elia, yani acha tu. Nilioa, nilikuwa na ng'ombe, lakini vyote vimeondoka. Mke ameondoka na mali zimeondoka. Leo ndiko kama hivi unavyoniona.
Sina kingine tena. Maisha yangu yamekuwa ni ya tabu, maisha yangu yamekuwa ni ya shida, lakini ngoja nikwambie kwamba yupo Yesu ambaye ukimshikilia, yupo Yesu ambaye ukimng'ang'ania, maisha yako yananyoshwa, maisha yako yananyoshwa, maisha yako yapati shida.
Amen. Amen.
Unajua nikwambie jambo, unapopata nafasi ya kutengeneza na Yesu, tengeneza haraka. Yaani usisubiri kesho, tengeneza haraka. Nikamwambia basi okoka. Akasema sikia, nitakuja baadaye ibada ya usiku, nitakuja niokoke, lakini mpaka tunaondoka hakuokoka. Kuna siku napita karibu na nyumbani, namkuta ameanguka, amelewa, amejinyea. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi. Dhambi huwa haimwachi mtu salama. Dhambi huwa haimwachi mtu salama. Lakini ukiwa ndani ya Yesu unakuwa salama. Ukiwa ndani ya Yesu unakuwa salama. Ukiwa ndani ya Yesu unakuwa salama. Unakuwa salama. Unakuwa salama. Unakuwa salama. Haleluya, haleluya. Nisaidie kumchapia Yesu makofi mengi. Nisaidie kumshangilia huyu Yesu. Huyu Yesu anakupenda sana. Huyu Yesu anakupenda sana. Nikupe ushuhuda wa mwisho alafu tufikie mwisho, jinsi ambavyo Yesu anatupenda. Kuna halmashauri moja sihitaji, ipo kwenye mkoa wa Tanzania. Ilikuwa kila wakati rais akifanya kwa kubadilisha badilisha wakurugenzi, ile wilaya yule mkurugenzi alikuwa abadilishwe. Kwa sababu gani? Alikuwa anafanya kazi vizuri, kazi yake imenyooka, hakuna kona kona, hakuna chenga chenga. Lakini sio kwamba tu ni hivyo, ni kwa sababu alikuwa na Yesu Nazareti aliye hai. Yesu wetu hahitaji kutapeli watu. Huenda wewe unaona tapeli watu, lakini yule mama akasema ya kwamba mimi nimeokoka, ufisadi kwenye wilaya yangu haiwezekani. Kwa sababu wanadamu ambao hawajaokoka ndani mwao kumejaa tamaa, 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 tamaa. Badala ya madiwani kushukuru ya kwamba tumepata mkurugenzi mzuri, wao wakasema bwana, huyu mama atatumaliza, hatuwezi pata kula, hatuwezi pata kula vitu, huyu mama atatunyosha kwa hali hii. Wakasema sasa twendeni kwa yule mganga mkubwa. Tena ngoja nitaje mkoa, ni mkoa wa Tanga. Nadhani tunafahamu kule Tanga kuna wachawi, si ndio kaka Joni? Wapo wengi, si ndio? Kule Lushoto wapo wengi, yaani wapo wachawi, wapo wengi, wapo wengi. Wakamtafuta yule ambaye ni mkubwa zaidi, wakasema twendeni kwa yule, tuchangishane fedha, twendeni kwa yule. Tukifika pale tunamwambia mzee, hakikisha huyu mama unaimaliza, unamaliza kabisa, sibaki hai. Maana kule sisi madiwani hatupati mahali pa kupiga posho, hatupati mahali pa kupiga piga hela za wananchi, kwa sababu yule mama amenyosha, amenyosha. Yule mama ana Yesu. Majamaa wakaenda wakaongozana hadi kwa mganga wao. Wanafika kwa mganga wakakaa, bwana wakakaa, wakaambiwa sasa cha kufanya, mnamtaja jina, akishatokea hapa mnachoma na kisu, kama jinsi ambavyo ulienda kwa mganga ukamuua mtoto wako, kama jinsi ambavyo ulienda kwa mganga ukamuua yule mfanyabiashara mwenzako, kama jinsi ambavyo ulienda kwa mganga ukafanya utapeli, kama jinsi ambavyo kijana wewe ulikwenda ukamtoa mama yako kafara kwa ajili ya mali. Lakini kwa sababu ambayo tumeokoka tunalindwa na damu ya Yesu. Ambayo tumeokoka damu ya Yesu inatufunika. Unajua nini kilitokea? Unajua nini kilitokea? Wakati wako pale wanaita yule mama jina lake lije, akatokea sura ya simba, simba wa kabila la Yuda, sura ikatokea simba, akatokea simba, simba, simba. Unajua yule simba ni upi? Ni sawa pale imekuja simba mnyama, lakini mwambie rafiki yako yule ni simba wa Yuda.
Huyu ni Simba wa Yuda.
Simba wa Yuda ambaye anatulinda, ambaye haachi ya kwamba watakapojipanga sisi tuangamia. Yesu wetu sio wa hivyo. Yesu wetu anatupenda. Unajua kuna ile kauli nasema Yesu wetu ana upendeleo, si ndio? Ile ni kwa mvua na jua tu, lakini kwenye ulinzi anasema ya kwamba ulinzi huu ni kwa ajili ya watumishi wangu.
Amen.
Na hao watumishi unajua ni wapi? Ni wale ambao wamempokea
Hallelujah.
Yesu maisha yao. Ay. Ngoja nikwambia kwamba hata kama kuna mpangaji ni ya mlokole ameokoka, amepanga kwenye nyumba yako, we mheshimu huyo mlokole. Kwa sababu gani? Anapolala usiku anasema, Baba, katika jina la Yesu ninaombea na wapangaji wenzangu, naombea na watu wote. Wewe unashangaa.
Ay, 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 ay.
Wewe unashangaa, unalala, unaamka asubuhi uko salama.
Unajua ni yule mganga wako, kumbe ni nani? Kumbe ni yule mlokole yuko nyumbani kwako. Anasema baba, funika kwa damu ya Yesu, funika kwa damu ya Yesu, funika kwa damu ya Yesu. Na Yesu anafunika. Kwa sababu gani? Anajua kuna mwanangu yuko pale, kuna mwanangu nampenda yuko pale, kuna mwanangu sitaki ajiwe na mabaya. Haleluya, haleluya! Usalama upo kwa Yesu, usalama upo kwa Yesu, usalama upo kwa Yesu, upo kwa Yesu, kwa Yesu, usalama upo kwa Yesu. Yeye ndiye anaokoa, yeye ndiye anasafisha. Haleluya, haleluya. Nikwambie kwamba nakwenda kumaliza kwa kusema hivi, mtu wa Morogoro, mtu wa Morogoro, usiringe na hiyo pumzi ulionayo. Huenda leo hii unaringa kwa sababu una pumzi unapumua. Huenda leo hii ukiangalia unapumua unaringa. Unatuona tunapiga kelele. Wewe uko busy unasema wale ni wale walokole wapiga kelele. Kwa sababu unajua ya umedanganywa, utaombewa siku kifa. Nirudie tena, baada ya kifo ni hukumu. Hivi unafahamu ya kwamba baada ya Yesu kufufuka alishuka hadi kule kuzimuni? Biblia inasema kwamba akashuhudia hadi na wale wafu ambao walikufa hata kabla ya Yesu kuja duniani. Sasa hebu nikuulize, huo msamaha baada ya kufa utoke wapi? Hakuna msamaha baada ya kifo. Huenda sauti hii unayesikia hautaisikia tena.
Amen.
Huenda hii sauti hautaisikia tena. Ngoja nikwambia kwamba wakati huu wa kuokoka usimwangalie jirani yako. Huenda upo na mama fulani mahali hapo, huenda upo na kijana mwenzako ambaye piga naye dunia, umetamba naye sana. Ngoja nikwambie ya kwamba hiyo siku ukifa, hata mkifa wote mmekufa kwa dakika moja, sekunde moja. Tutakachofanya, tutatengeneza jeneza la huyu na jeneza la kwako, na hata siku ya hukumu hamtahukumiwa wote. Kila mmoja atasema ile kiti cha hukumu, utahukumiwa kwa makosa yako, utahukumiwa kwa dhambi yako. Kwa nini umuonee haya mwanadamu mwenzako? Kwa nini umuonee haya kijana mwenzako ambao unafanya naye kazi? Kwa nini useme ya kwamba baada ya kuokoka wataanza kunisema, wakati ule siku ya hukumu kila mmoja atahukumiwa kivyake, kila mmoja hukumu itamjia kivyake. Haleluya, haleluya. Nataka nikutangazia kwamba hata kama upo mahali hapa, huenda mume wako unaogopa atakupiga, na kushauri ya kwamba kwa sababu tunaye Yesu aliye hai, wewe njoo okoka, tunakuombea. Baada ya kukuombea na mume wako kule nyumbani akupigi, unashangaa upendo unaongezeka, anaendelea kukupenda, ule upendo unaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu una Simba wa Yuda, kwa sababu umempokea Yesu mfalme wa falme. Haleluya, haleluya.
Amen.
Huenda upo na mke wako, nikwambia kwamba ni kweli wachungaji wetu siku wakiwa wanafungisha ndoa kanisani wanasemaje? Unajua, kuanzia leo mmekuwa mwili mmekuwa kitu.
Moja.
Lakini kwambia kwamba ndoa mnakuwa mwili mmoja, lakini baada ya kufa hamwezi kuwa mwili mmoja. Baada ya kufa mme utahukumiwa kivyako, mke utahukumiwa kivyako. Kwa ni heri leo ukamkimbilia Yesu, ni heri leo ukaokoka. Hizo mali zisikupe kiburi, kumiliki magari, magari yasikupe kiburi.
Amen.
Kiburi chako kuwa kumpokea Yesu. Kiburi chako jioni ya leo unatakiwa utambe. Unatakiwa ukipita kwenye wilaya kwa nani hapa Kihonda, utembee kifua mbele, sio kwa sababu ya magari. Magari hayo utayaacha. Sio utembee kifua mbele kwa sababu wanawake wa watu wote wote wanakufuata wewe, wanakupenda wewe. Umejikuta wewe ndio kijogoo cha mtaa, unatembea unajivuta tu, unatembea unajivuta, unajiona fahari kwa sababu ukigeuka kule una hela, wanawake wote ni mali yako tu, kwa sababu wewe ni mwanamama, umekwenda kwa waganga, umeshatengenezewa mairizi, wakigeuka tu wanakufuata. Usitembee kifua mbele kwa kuwa na hiyo hali. Natamani jioni ya leo Yesu akabadilishe historia yako. Natamani jioni ya leo Yesu akakubadilishe, utembee kifua mbele kwa sababu una Yesu. Utembee kifua mbele kwa sababu una Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Utakufa na mali utaiacha. Utakufa na mali utaiacha. Utakufa na mali utaiacha. Usipewe kiburi na mali. Usipewe kiburi na mke wako mzuri naye. Naomba tusimame juu. Hebu usiogope. Naomba ndugu zangu, hata mlioko huko nje, nje ya geti huko, hebu naomba tusogee tuombe Mungu kwa pamoja.
Kwa sababu hakuna anayejua maisha yake ya baadaye. Nimesema ya kwamba hivi, hii pumzi usiringe naye, ni mara moja tu Yesu anaichukua. Nimekupa mshuhuda ambao ulitokea kwenye mlima wa Hana, kwamba ule mlima ulilipuka. Ule mlima baada ya kulipuka watu walikufa wengi sana. Huenda hakuna aliyetarajia kwamba angekufa. Huenda kuna ambao walisema ya kwamba nitatubu Jumapili. Wale ambao walipata ajali ambao waliwaona sasa, hebu mshike mwingine ambaye umfahamu, alafu mwambie anakupenda kwa jina la Yesu. Hebu mshike mkono, mtafute mtu mshike mkono hadi kule nje. Kuna wenzetu kule nje wanataka kuja lakini wanaogopa. Mwambie nakupenda na sikuachii kwa jina la Yesu. Mshike tu mkono, wewe mshike tu hapo hapo, mshike tu hapo hapo, mwambie nakupenda na sikuachii kwa jina la Yesu, rafiki yangu. Kama uko huko nje, usiogope, njoo ingia huku ndani. Huenda leo unacheka unatuona ya kwamba hatuna akili. Huenda leo unacheka unaona ya kwamba tumekosa kazi. Wewe nikwambia kwamba walioko hapa ni vijana ambao wanatoka chuo kikuu hawajakosa kazi. Kuna watu ambao wana masters zao hapa, kuna watu ambao wanatafuta degree hapa, kuna watu ambao wana degree zao hapa, lakini kwa sababu wanajua thamani ya kufa Yesu pale msalabani, ndio leo wamekuletea hizi habari njema, habari ya kifo. Hakuna ambaye anaogopaga kifo. Baba yangu uko nyuma, usiogope, njoo tu tumuombe Mungu kwa pamoja. Hiyo siku ukifa, hakuna ambaye anaweza kuonea kifo, hakuna anaweza kuona aibu kwenye kifo. Hakuna ambaye anaweza akaonea kifo aibu. Hakuna ambaye anaweza akaonea kifo aibu. Hakuna ambaye atasema Yesu niache niishi. Hakuna, hakuna, hakuna. Kulikuwepo na jamaa mmoja alisema ya kwamba tazama, nimevuna, nina mali nyingi ya kutosha, lakini akaambiwa mpumbavu wewe, jioni ya leo natoa roho yako. Hakuweza kubakiwa na yale mazao. Kwa sababu gani? Hiyo pumzi ulionayo ni pumzi ya Yesu. Yupo Yesu anakupenda. Vijana wenzangu uko nje, msisite. Huenda umeokoka lakini uko nje, usisite. Njoo tu huku ndani, vijana wenzangu, uko nje ya fensi. Boda boda, njoo tu huku ndani, usiogope. Karibuni tu huku ndani. Yesu anatupenda wote. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda kijana mwenzangu. Usisite, njoo kwa Yesu. Haleluya. Inanena mema. Usitoke njoo ingia tu huku ndani. Tena hujui mwisho wako. Wewe unajua nini? Yupo Yesu anakuhitaji. Yesu anahitaji moyo wako usiku wa jioni ya leo. Huenda pia shetani anauhitaji moyo wako huo, lakini bado hajachukua. Yupo Yesu anakupenda. Yupo Yesu anakupenda. Yupo Yesu anakupenda. Yupo Yesu anakupenda. Kijana mwenzangu, Yesu anakupenda. Njoo ingia tu huku ndani. Unaweza ukafunika macho yako. Funika macho yako mtu wa Mungu. Alafu angalia macho yako yaelekeze ndani. Jiulize hivi ya kwamba Yesu akirudi leo, ninaweza nikamwona Yesu? Hivi leo ikatokea ghafla umeondoka duniani, nini hatima maisha yako? Hebu chunguza ndani. Usimwonee mtu aibu, usimwonee mtu haya. Nikwambia kwamba usimwonee mwanadamu mwenzako haya. Huyo naye atakufa sio kitu. Huenda ni sawa kweli ulikuwa unaendaga kanisani, lakini huenda hii sauti ikawa ni sauti yako ya mwisho. Yesu anakupenda. Yesu bado anakupenda. Ndio maana umesikia habari hizi wakati huu. Yupo Yesu mnara watu wanaosema ya kwamba nahitaji kuokoka, nahitaji kuokoka. Usimwonee mtu haya, usimwonee mtu aibu.
Usimwogope mtu yoyote, nyosha mkono wako juu. Unasema ya kwamba natamani kuokoka. Nyosha mkono wako juu, usiogope, usisite. Nyosha mkono wako juu, unasema ya kwamba natamani kuokoka. Usione aibu, usisite, njoo sogea mbele. Nyosha tu mkono wako vizuri juu. Nyosha juu vizuri, nyosha juu vizuri, wahudumu naomba mnisaidie. Nyosha vizuri juu. Nyosha vizuri. Asante mama yangu, asante mama yangu. Nikwambia kwamba usione aibu, usione aibu. Usione aibu kabisa, usione aibu. Ile siku ya hukumu hautaweza kuona aibu. Ile siku ya hukumu hakuna mtu kukuonea aibu. Usisite, huenda bado kuna kauli mbili mbele yako. Huenda ukijiangalia kwenye mtaa huu una cheo, unajiuliza hivi nikiokoka watanionaje? Acha wakuone watakavyokuona, lakini Yesu akupokee na akufanye kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Acha wakuone watakavyokuona, usione aibu. Huenda kuona kwako aibu ikawa ndio mwisho wako. Huenda kuona kwako aibu ikawa ndio njia ya shetani kukumaliza. Nyosha mkono wako juu, usiogope. Kama bado upo usisite, nyosha mkono wako juu. Ukimkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako utaokoka. Nakwambia utaokoka baba yangu. Huenda bado kuna kauli ndani mwako. Naomba kwa sauti ya chini tuimbe damu ya Yesu. Huenda bado kuna sauti nakwambia mama fulani, pita mbele, usisite. Hata kama ulikuwa unaimbaga kwaya, hata kama ulikuwa shemasi, usisite. Huenda kuna sauti ya baba fulani, pita mbele, usiogope. Yesu anakupenda, Yesu anakutafuta. Yesu ana haja na maisha yako. Yesu anatamani akubadilishe. Yesu anahitaji akufanye upya. Utaficha wapi uso wako mama yangu? Ile siku ya hukumu ikifika, baba yangu, utaficha wapi uso wako? Kijana mwenzangu, ile siku ya hukumu utaficha wapi uso wako? Ile siku Yesu akirudi, utaficha wapi uso wako? Ile siku parapanda ikilia, wapi utaficha uso wako? Huenda leo unajiona una nguvu, lakini kwambia kwamba kifo hakichagui, kifo hakiangalii. Huenda hii sauti inakuembeleza jioni ya leo. Huenda pia shetani amejipanga kuangamiza, lakini sauti ya upendo bado inakuita. Usisite, usiogope. Yesu anakuhitaji. Inanena mema, Bwana. Damu ya Yesu inanena mahali hapa. Ipo damu ya Yesu mahali hapa. Inanena mema. Ipo damu ya Yesu mahali hapa. Amen, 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 amen. Kuna sauti inakuzuia. Kabla sijaanza kuomba na watu, hebu njoo mbele. Usalama wako ni kuwa kwa Yesu tu. Usalama wako ni kuwa kwa Yesu tu. Naomba mliopita mbele, unaweza ukashusha mikono yako chini tu, alafu ukafuatisha sala hii. Sema, ee Bwana Yesu. Tamka kwa sauti, ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu, asante kwa neema ya wokovu. Asante kwa upendo wako. Asante kwa neema yako. Ninasema ni asante Yesu, kwa sababu umenipenda, kwa sababu umenikumbuka jioni hii ya leo. Nami nakubali, nami najutia dhambi zangu zote nilizozifanya kwa namna yoyote ile. Naomba ukanifute, naomba ukanitakase, naomba ukanioshe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Namkataa shetani na kazi zake zote, namkataa shetani na mambo yake yote, namkataa ibilisi na mateso yake yote. Ninakupokea Yesu, ninakupokea Yesu. Karibu ndani mwangu, karibu ndani mwangu, karibu ndani mwangu, karibu ndani mwangu. Naomba ukafute jina langu kwenye kitabu cha hukumu jioni hii ya leo. Nawe umesema ya kwamba wale wote ambao watakukiri wewe tayari wamekuwa wanao, tayari wamekuwa watoto wako. Nasi Bwana tunaomba jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, roho ya dhambi tunaikemea kwa jina la Yesu, ikasambaratika kwa jina la Yesu, ikasambaratika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu
kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia roho ya dhambi, kiu ya dhambi kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu lenye uzima, kwa jina la Yesu lenye mamlaka, kwa jina la Yesu
Kwa sababu umeshawafanya
Ukaimarike katika Mungu aliye hai, ukaimarike katika Mungu aliye hai,
Bwana akiwa pamoja nanyi
Asante Yesu,
kwa jina la Yesu Kristo, ukakue
neema yake Baba ikisimama pamoja
asante Yesu, asante
katika yeye
nanyi
Yesu,
kwa utukufu wa Mungu aliye hai, katika
katika jina la Yesu
asante Yesu,
jina la Yesu Kristo.
Kristo lenye uzima na uhai.
Tangu sasa
asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu,
Tangu sasa
yeksikataya,
asante Yesu,
neema yake Baba wafunguke
katika jina la Yesu Kristo,
asante Yesu,
na
nguvu ya
asante Yesu,
uwezo wa Mungu pamoja nanyi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Mungu itawale kwako katika jina la Yesu. Uweza wako Mungu, uweza wako Mungu,
kwa jina la Yesu, kwa
katika jina
uweza wako Mungu,
jina la Yesu,
la Yesu,
kila namna
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
katika jina la Yesu
utawala wa adui,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
aliye hai.
utawala wa adui, utawala wa adui hauna nafasi tena kwako katika jina la Yesu
Bwana wa majeshi wafunikaye watoto wako
katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa
Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Tunatangaza
akusamehe dhambi zako na
jina la Yesu,
uhuru, tunatangaza
kuyafuta magonjwa yako,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
uhuru, uhuru kwa jina la Yesu aliye
wekwe huru na kufunguliwa kwa
Asante Mungu ajabu,
Kristo na Mwokozi
jina la Yesu aliye hai.
asante kwa neema yako Yesu.
mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye
Bwana nakushukuru kwa wema wako na
Amen, amen.
mamlaka.
baraka zako.
Basi nyie ambao mmeokoka, naomba mnaweza mkapita huku, mnaweza mkapita mkonaka, kwa sababu yupo Yesu ambaye anafanya operation kwenye maisha yako.
Sekete.
Yupo Yesu ambaye anakwenda kukuponya jioni hii ya leo, na mzigo wako atakwenda kuutua kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ipo damu ya Yesu ambayo unatoka mahali hapa ukiwa salama. Ipo damu ya Yesu, ipo damu ya Yesu, ipo damu ya Yesu, ipo damu ya Yesu, ipo damu ya Yesu. Karibu na watumishi wa Mungu, mweke mikono juu ya watu hao. Twendeni tuombe. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina
Jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante kwa matendo yako makuu, kwa sababu wewe ni Bwana, wewe ni mfalme wa falme, unastahili kupewa sifa. Bwana, wote tunakurudishia sifa, utukufu na heshima, tukisema ya kwamba Bwana zikurudie wewe, wewe uliye mfalme wa falme, wewe uliye simba wa kabila la Yuda, utukufu na heshima ni vyako. Asante kwa ajili ya watu wa Kihonda ambao wamekuwa na usikivu wa neno lako. Yesu abariki, Yesu atunze, Yesu asaidie, Yesu atetee, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata kwa wale ambao Yesu wamesikia sauti hii na bado hawajakubali, lakini Mungu, kwa kuwa ni siku ya pili hii, Bwana, naombea neema yako, neema yako ya kuwaokoa, neema yako ya kuwasaidia ndani ya siku hizi sita zilizobakia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mshangilie Bwana kwa makofi. Pia kuta ambazo zinawafunga watu wa Kihonda inakwenda kuanguka. Kuanzia tu tukaanze kuona mafuriko ya watu wakiokoka, tukaanze kuona watu wakifunguliwa kwa hali ya juu. Natamani tukasema wait, subiri, subiri. Nataka usitulie hapo ulipo, hata kama ni mama ni baba, wewe rukaruka, shangilia kama jinsi ambavyo wana wa Israeli walishangilia, walirukaruka, ukuta wa Yeriko ukaanguka. Nasi tunakwenda kuangusha ukuta wa kuwa giza wa Kihonda, ukuu wa kuwa giza wa hapa Morogoro, ukuu wa kuwa giza wa Tanzania nzima na Afrika dunia nzima. Mtu wa drum, tuko tayari, tunakwenda. Moja. Nataka nisikie paa ukipiga ikisema moja. Twende moja, mbili, mbili, mbili na nusu. Shangilia Yesu.
Mrefu hawezi, amekaa ndani tu. Tulipofika pale tukapeleka jina la Yesu. Tulipopeleka jina la Yesu tukaweka mkono. Baada ya hapo alisimama. Sikiliza, sikiliza. Unaweza ukasema labda tunafanya mazingaombwe, lakini naomba nimuite hapa huyu mzee. Anakuja anatembea, mtu aliyekuwa hawezi kutembea. Niletee huyu baba, niletee baba huyu. Mshangilie Yesu kwa makofi.
Watu wanaposikia kwenda kukanyaga mafuta kwamba ndipo waende kupokea muujiza yao. Sisi tunaye Yesu ambaye tutumi mafuta. Sikiliza nikwambie, watu wamekuja na njia nyingine kwamba nenda ule keki ya upako. Sisi hatuwezi tukaingiza nguvu za Mungu kupitia keki. Na Yesu alidhihirisha juhudi za msalabani. Baba sikiliza, naomba maiki hapo, naomba maiki hapo. Baba, unaweza ukasema kidogo, ulikuwa unasumbuka na nini?
Nasumbuka na paralyze.
Alikuwa ameparalyze. Baada ya kufika kwako tukaomba maombi, umejisikiaje mpaka sasa?
Sasa hivi najisikia niko vizuri.
Unaweza ukarukaruka?
Narukaruka.
Sikiliza, useme haraka, useme haraka. Tulikumiminia mafuta, tulikupa nini?
Hakuna chochote.
Tulifanya nini?
Maombi.
Huyu ndiye Yesu. Amen. Leo ni siku ya pili. Tunaona jinsi Mungu anavyoendelea kufanya mambo makubwa. Tunazo siku 6 mbele. Lazima Bwana ajidhihirishe kwa viwango vya juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati huu ninaomba ushangilie kwa nguvu wakati namleta mwenyekiti wetu hapa. Piga makofi.
Haleluya. Amen. Si Kihonda itaisoma namba. Kihonda watamfahamu Yesu. Wale walioshikilia anga watamfahamu Yesu. Yale mapepo baharini yatamfahamu Yesu siku. Amen, amen. Tumefikia mwisho kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Niendelee kukualika mtu wa Kihonda. Leo ni siku ya pili ya mkutano. Tunazo siku zingine 6 mbele ya safari. Tunakualika, Mungu anakupenda, uweze kubadilisha maisha yako. Bado kazi ya Mungu inaendelea. Yesu anakupenda. Ndiyo maana vijana waliokoka waliamua kufunga safari kutoka Dar es Salaam kuja Kihonda kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Naomba nitoe utaratibu